Kusema kweli, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wametuonesha thamani ya wao kuwa Simba na maana ya wao kuwa Simba. Tumeshasema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba, na hawa wachezaji ndio wenye moyo wa Simba. Wamefanya kazi kubwa sana hii leo. Mechi ngumu, tulisema tangu mwanzo, kucheza na Azam FC yenye kiwango bora walichokuwa nacho hivi sasa, kucheza na Azam FC yenye wachezaji bora, kucheza na Azam FC ambayo ina enjoy kucheza mpira ni moja kati ya kazi ngumu sana. Lakini tuliamini ya kwamba kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa, kutokana na mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu, hasa kwenye benchi la ufundi, tuliamini kabisa Azam anakufa mapema tu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini commitment ya wachezaji wetu, ufundi wa walimu wetu Selemani Matola na Juma Mgunda ndio ambao umepelekea hii leo kupata ushindi mnono namna hii. Sio kazi rahisi na sio kila mtu duniani anaweza kumfunga Azam FC mabao 3-0. Ni Simba Sports peke yake ndiye ambaye ana uwezo wa kumfunga Azam mabao 3, na sio tu kumfunga, kumfunga na kumfanya vibaya, yani kumtawala, yani kumpelekea pumzi ya moto mwanzo mpaka mwisho wa dakika 90. Na quality yetu hivi sasa inatupa ujasiri wa kuamini ya kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri. Na moja kati ya maeneo ambayo walimu wetu wameyafanyia sana mabadiliko ni kwenye eneo la kuruhusu mabao. Hili ndio eneo ambalo lilikuwa linatudhuru kwa muda mrefu sana. Tunakwenda mechi ya tatu hivi sasa pasina kufungwa bao hata moja. Ishara yake ni kwamba walimu wameifanya kazi yao ipasavyo kweli kweli, mabeki wameongezeka ubora kweli kweli, na vijana wadogo ambao walikuwa hawapati nafasi wanapata nafasi, wanaonesha thamani yao, wanapata nafasi, wanaonesha ubora wao, na hatimaye mnyama anatakata kila, yani siku hizi tunashinda kila siku. Tegemea pengine Shabalala, kwa mabadiliko yaliyofanyika ya benchi la ufundi, hasa kipindi kama hiki ambapo ligi ipo katikati, wachezaji pengine mge drop, lakini badala yake moto umepanda. Labda mtuambie kuna mabadiliko gani ya kiufundi ambayo yamewafanya kuwa bora sana? Hilo ni swali moja kwa manne tumemaliza.
Sawa, tuangalie mbele Shaba.
Asante, swali zuri. Nafikiri mabadiliko ya mwalimu siku zote yanakuwa na faida pia, kwa sababu kama kuna wachezaji ambao labda walikuwa hawapati nafasi, wakipata nafasi na maana wanaongeza kitu, kwa sababu mwanzo walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho naweza kusema ni kizuri, kimeongeza kitu, na upambanaji pia umeongezeka. Umeona kila mtu ambaye anapata nafasi anapambana. Lakini ukiangalia kama game ya leo, watu wengi waliingia kwa kuamini kwamba tunaenda kupoteza game kutokana na ubora wa kikosi cha Azam na ukweli kwamba wana kikosi kizuri. Lakini sisi kama Simba tulifahamu kwamba umuhimu wa mchezo huu, tunafahamu umuhimu wa mchezo huu. Kwa hiyo tuliingia kwa kuwaheshimu Azam kwamba wana timu nzuri. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kiliweza kutupa matokeo.
Nini mnazungumza na vijana wadogo hawa kina Chasambi, kina Karabaka, kina Barua, kina Duchu, hasa wanapopewa nafasi mechi ngumu kama hizi? Nyinyi kama makontawa wenye hii timu mnawaambia nini ili kutengeneza ile confidence yao?
Ya kikubwa tunaambia usipoweza kucheza mechi na Azam au mechi na Yanga, na maana huwezi ku perform mechi nyingine yoyote, sababu hizi zinaweza kukuonesha kipaji chako. Ni mechi ambazo zinaangaliwa na nchi nzima au hata nje ya nchi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukipata nafasi unatakiwa uperform, uoneshe. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunawajenga vijana wetu wadogo ambao wapo, na kama ulivyoona kwamba wamepata nafasi na kweli wameweza kuonesha kitu ambacho wanacho.
Asante sana. Natosha.
Umalizika vizuri kabisa.
Niko maridadi.
Shaba akapumzika.
Mwache akacheze na Malaika.
Akasema Malaika, Shaba akapumzika.
Sema Malaika naye ameshakuwa.
Tuende amekuwa.
Shaba Malaika amekuwa.
Kwa hiyo
Haongeze mdogo wake.
acha bwana.
Hey.
Turudi, ulikuwa unazungumzia wachezaji ambao walikuwa pata nafasi za kucheza, wamepata nafasi za kucheza na wameonyesha performance bora.
Yes, kama ambavyo amezungumza Captain Shaba hapo, hii inaongeza chachu ya upambanaji kwa sababu mchezaji alikuwa haaminiki pengine na walimu waliopita. Mwalimu huyu akikuamini, maana yake lazima uoneshe kwamba mimi nina sababu ya kuaminiwa na mwalimu. Lakini kila siku Wanasema wewe ukishasajiliwa Simba, maana yake wewe ni the best player katika hii nchi. Yaani wewe mechi za ndani hizi unaweza kucheza against mpinzani yoyote yule. Yaani kitendo, kwa sababu team Simba ndio team namba moja kwa ubora nchini Tanzania. Kwa hiyo wewe ukija Simba, maana yake wewe ni mchezaji bora. Hivyo una uwezo wa kucheza na yeyote. Hakuna mechi kubwa kwako wewe mchezaji wa Simba. Kwa hiyo hupaswi kuwa na kitete. Wachezaji wa timu nyingine zote ni wachezaji wa daraja la pili baada ya wewe mchezaji wa Simba. Yaani Ladack Chasambi hivi sasa ni mchezaji mkubwa kuliko wachezaji wote wa Tanzania wa timu nyingine.